Hey, Emali mko? Mweaseo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimetoka Kericho. Mnajua Kericho? Eh? Kabisa. Mimi nimekuja kutoka Kericho nikuje nishuhudie hii mambo ya Emali Ukia. Unajua wakati mwingine watu wengine walikuwa namuita Mutuse Eckomas Mwengi Ukia Mutuse. Walifikiria ni majina yake. Na Mutuse, kabla sijasema kitu, unajua kuna kitu umesahau. Wakati ule Kisirani alikuwa naibu wa rais, mimi na huyu Mutuse tulienda kwa ofisi yake pale Karen. Akaenda akastaki hii barabara ya Emali Ukia, akasema iwekwe kwa program ya 2024. Ule mkora akamwambia shares yenu ni kidogo. Mliona hiyo barabara hiyo mwaka? Aliambiwa shares ya Wakamba ni kidogo. Na sasa hii mimi nashangaa tu huyo mtu ndiye anakuja kusema cousin. Akifika hapa mwambie cousin ni kazi. Kama hakuna kazi, hakuna cousin. Ni ukweli ama si ukweli? Kama kiongozi wetu wameongea, mimi siwezi kuongea mengi. Lakini mimi nimekuja kushuhudia urafiki ya Mwengi Mutuse na Rais William Samoei Ruto. Na hii barabara phase 1 itajengwa ikamilike. Na phase 2 pia itajengwa ikamilike. Highway itoke Loitoktok mpaka huko, tupanue biashara tukiendelea upande hii. Title deed pia mtapata. Muko tayari? Ile kitu tu ninataka kuwaombea, na mimi nataka kiongozi wetu Ichung'wah asikie. Unajua hapa ile kampuni ya pipeline tumesema imezembea, tunataka kuuzia wananchi wa Kenya. Riggy G anasema ati Ruto anauzia son in law. Lakini ninamsamehe kwa sababu akiwa naibu wa rais alikuwa anasema hakusoma sana. Kwa hivyo yeye ni mjinga, haelewi. Sasa ninataka kumuelezea hii IPO ya Kenya Pipeline tunataka kuitoa, wananchi wa Kenya wanunue shares, Kenya Pipeline ikuwe yao. Kama venye Kenya Power iko na shareholders, kama venye Safaricom iko na shareholders, kama venye KenGen iko na shareholders. Na kwa kufanya hiyo IPO tutapata zaidi ya bilioni 100. Hiyo bilioni 100 tunataka kujenga naye dams, watu wawache kuwipe na vumbi. Tunataka kutengenezea hii watu wa wiper maji, wakitaka kuwipe wana wipe na maji. So mimi nataka kukuomba Mheshimiwa Ichung'wah, wakati IPO itapita, tafadhali saidia watu wa Emali, upande mbegu yako hapa, ijulikane hii dam haingefanyika bila Kimani Ichung'wah. Na unajua mimi nataka kuambia Kenya imebadilika. Mnasikia rais anasema we can no longer settle with mediocrity. Ile siasa ya kufanya hekaya za abunuwasi, ya kuchekesha watu, wanaenda nyumbani wakiwa na njaa, hakuna matumaini. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Na hao wanasiasa wanaendesha hiyo kitu, tunawafungia debe moja 2027 na kuwatupa nje. Na baada ya hapo, wale viongozi tunaangalia ni huyu Kimani Ichung'wah na huyu Mwengi Mutuse. Wale wanajua vision ya rais ndio tuwape uongozi pale mbele. Kuku ambaye inakuwa jogoo inaonekana wakati ikiwa ndogo, si ndio? Mimi nimeona huyu Mwengi wenu akishikana na Ichung'wah, hii nchi itasonga mbele. Sasa mnasema mnapea Mwengi Mutuse tutam, akingojea hiyo maneno. Wapi tutam ya Mwengi Mutuse? Na pia nimeona MCA wenu hapa ni kijana ako na akili sana. Amezungumza akapanga kazi, akapanga maneno, nikaona hapa iko matumaini Ukambani. Siku ile Mutuse anapanda, Huyu kijana apande kiti ya Mutuse. So mnapea tuta makingojea. Wapi tuta ya Cosmas? Na wapi tuta ya rais? Bas, maneno bado iko ama hiyo imetosha? Siku ile rais anakuja nikuje na yeye. Tuseme akuje atangaze affordable housing, atangaze dam, atoe title, alete stima. Akimaliza hiyo siku ya sita, siku ya sita, siku ya sita, nikisema siku ya sita mnasema two term. Siku ya sita, siku ya sita. Asanteni sana, Mungu awabariki.